Bana, kwa upande wa Zari the Boss Lady na Shakibu ni mpaka tuseme. Hii ni video clip ya aibu kidogo, tuite hivyo, na imechafua kidogo mitandao yetu ya kijamii, lakini hakuna namna, no doubt. Sisi ni wale ambao tutaendelea kutoa ushauri na kutoa maoni yetu kila tunapokutana na hizi jambo, ila tunawe, wanasema hivyo bana. Wanasema kuna muda unatakiwa unawe tu useme mimi nimemaliza, hayo mengine haya ni husu. Zari the Boss Lady hatabiriki bana, kuna muda anakuwa wa baridi halafu anakuja kuwasha moto. Hii video kidogo ni ya aibu kama nilivyokujuza, lakini hakuna namna, maisha ndio yanakwenda hivi hivi, acha tuifanye iwe hivi hivi. Umri wa Zari the Boss Lady sasa hivi anakadiriwa kuwa na takriban miaka 43, ila mambo anayofanya kwenye mitandao yetu ya kijamii ni kama mtu mwenye miaka 6 7 hivi, yani inamaanisha mtu mwenye utoto mwingi, lakini pia mtu ambaye anasumbuliwa na foolish age kwa maana ya miaka 15 pale 17 mpaka 18 19 fulani hivi, kushuka chini. Unafahamu kidogo hii miaka mambo huwa ni moto moto kweli kweli, kwa sababu mwili huwa unawaka kweli. Hapa ni mpaka tuseme kama nilivyokujuza. Zari the Boss Lady ameshare moja kati ya tukio la aibu, mimi naita hivyo, ni yeye na Shakibu anayedai ni mumewe wa ndoa, na walitujuza wamefunga ndoa wakiwa wanafanya vitu vya kiutu uzima vya chumbani zaidi. Sijui kama unanielewa. Hii kitaalamu anasema weka mbali na watoto, haiuzwi chini ya umri wa miaka 18. Hii ni ya chumbani kidogo bwana. Niliwahi kuomba hapa kitu kidogo sana. Nikasema natamani isije kufikia siku moja Zari na Shakibu video yao ikavuja ya ndani zaidi ambayo itaonyesha tukio zima bwana. Itakuwa ni mbaya hii. Kwa maana ya watoto wakubwa ambao Zari the Boss Lady pia anawamiliki, haitakuwa picha nzuri kabisa. Yaani hivyo nafikiri unanielewa. Lakini jana ikiwa ni siku ambayo Zari the Boss Lady amesherehekea kutimiza miaka inayokadiriwa kuwa 43, ameisindikiza pia na clip hiyo ya video yeye na bwana Shemeji huyu bwana nani huyu? Bwana Shakibu, wakiwa wanafanya vitu vya kiutu uzima zaidi. Hii ni video ya wao wawili wakikiss, lakini hii ni heavy kiss. Zari the Boss Lady akiwa amevalia taulo na bwana Shakibu, hatukujua huku upande wake nguo zilikuwaje, lakini ni video ambayo inaonyesha sura zao wakiwa wanafanya hivyo. Sijui kama unanielewa mtazamaji. Mara kadhaa pia baadhi ya mashabiki wamekuwa wakicomment sana kwenye page za Zari the Boss Lady. Ilifikia time mpaka Zari akasema angependa ama anatamani kuona mnamkoma na amfuatilie maisha yake. Baadhi ya mashabiki pia kutokea Uganda walisema hatupendezi kabisa na hiki ambacho Zari amekuwa akikifanya. Wengine wanasema licha ya umri wa Zari the Boss Lady kuwa umekwenda sana, kinachomuumiza na kumponza ni vile ambavyo yeye anapenda kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana ya Zari the Boss Lady kupendelea zaidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, social media hizi, nafikiri si mbaya sana, kwa sababu hizi ndio mambo zinazomfanya yeye kupewa ubalozi na vitu vingine, kwa maana ya kuwa mtu ambaye watu wengi hutamani kumwangalia na kumwona zaidi. Just imagine tu, kuna jamaa mmoja ameandika ujumbe wake hapa. Nafikiri huu ni mzuri kama nitashare na wewe na ina make sense pia. Anasema siku zote mambo ya kishetani huwa yanapewa nafasi kubwa sana kwenye jamii, lakini pia anasema mambo ya kishetani huwa yanaenda sana kwenye jamii. Yaani ni mambo ambayo ukigusa tu huwa vitu vinakubali. Sijui kama unanielewa. Anasema hivyo. Najaribu kuwaza hapa, sio kesi. Nafikiri haya ni maisha yake kama mwenyewe alivyowahi kutujuza. Bana, akisema hayo ni maisha yake mwenyewe na yeye ndo kaamua kuishi hivyo bana. Lakini sio kitu kizuri tukirudi tena kwenye maadili yetu sisi kama Afrika, maanake hapa hakuna ucha maadili ya Kitanzania wala nini, ni Uafrika hapa. Bana, hiyo ni video ya Zari the Boss Lady akiwa na Shakibu akiwa wana kisi, na ni kisi heavy hizi. Bana, ni kisi ambazo ukianza kuzielezea sana sasa sijui tuzihitaje. Wataalamu wanasema wakidendeka zaidi. Bwana we, haya mengine hayakutakiwa kabisa kuyashare kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini nimekujuza pia sababu mojawapo ambazo zinapelekea Zari kufanya hivi ni kwa ajili pia ya kufanya trending kwenye social media.
ili michongo pia iendelee kukaa mahala pake, maana tusipomzungumzia hata michongo haiwezi kwenda muswano muswano. Labda mimi nikujuze tu, usizani kama Zari the Boss Lady anachukia sana nyinyi mkimtukana kwenye mitandao. Hii inampa marriage kidogo, anajisikia raha. Bana we, acha mimi ni sign out midei hapa, tumeisogeza hii kwako kwa niaba ya Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.